Sawa bwana mzee? Ya, maandalizi yanakwenda vizuri mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars, kikosi kilirejea Dar es Salaam kesho yake na moja kwa moja tukaingia kambini na kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Sfaxien, mchezo ambao utachezwa tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kikosi kinataraji kuondoka kesho tarehe 1 majira ya saa 10 alfajiri tukipitia Uturuki na tunataraji kufika Tunisia majira ya saa 10 jioni kwa saa za Tunisia, sawa na saa 12 jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Tunaondoka na msafara wa watu 50 ikiwemo wachezaji 22, benchi la ufundi pamoja na maafisa kutoka ngazi mbalimbali ikiwemo serikalini pamoja na Simba Sports Club. Mchezo wetu utakuwa ni siku ya tarehe 5, siku ya Jumapili, na kama ambavyo taarifa kutoka CAF ilieleza kwamba mchezo wetu utachezwa bila mashabiki, kwa maana ya kwamba timu wapinzani wetu Sfaxien wamezuiliwa kuingiza mashabiki katika mchezo huo, na sisi kwetu hiyo inakuwa ni faida kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wetu Simba Sports tumejiandaa na tayari mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman ameshatangulia tangu siku 4 zilizopita, yuko Tunisia kwa ajili ya kuweka taratibu zote sawasawa ili timu ikielekea huko kuwe na mazingira rafiki kwenye kila eneo.
Uongozi umejiandaa vipi endapo fujo zitatokea?
Hatuamini kama kuna fujo inaweza ikatokea kwa sababu timu ya kwanza ambayo imetangulia mpaka sasa, ripoti ambayo wamewasilisha ni kwamba hali ni shwari na Sfaxien wanatoa ushirikiano kwenye kila eneo ambalo wanapaswa kutoa ushirikiano kwa mujibu wa maelekezo na kanuni za CAF, na kama ambavyo taarifa imetoka ni kwamba hakutakuwa na mashabiki. Maana yake ni kwamba ni ngumu wao kupata sehemu ya kutufanyia vurugu. Vurugu maana yake aidha waje katika uwanja wetu wa mazoezi ama waje katika hoteli yetu, kitu ambacho hakiwezekani. Sehemu pekee ambayo ingewapa wao nafasi ya kufanya vurugu ni katika uwanja wa mechi, lakini hawaruhusiwi kuja. Maana yake ni kwamba mpaka sasa sisi tuko salama kuelekea katika mchezo huo, lakini hiyo peke yake haitoshi kujiridhisha kwamba tuko salama. Kinachoturidhisha kwamba tuko salama ni maandalizi ambayo tumeyafanya na tayari. Mratibu ameshafika Tunisia, amesha study mazingira yote, tumeshajua kitu gani tufanye, wapi tupite. Lakini kama haitoshi, msafara tunaokwenda nao ni msafara ambao umegubika watu wengi, ambapo tunaamini kabisa tunao uwezo wa kujilinda na kujipambania wenyewe.
Je, kuna mashabiki wote kutoka klabu ya Simba mtaenda nao?
Ya, mashabiki hawaruhusiwi kwenda tena. Hili ni swali zuri, na kumekuwa kuna watu wakiulizia wanahitaji kwenda Tunisia. Mechi yetu inachezwa bila mashabiki, kwa hiyo kuna idadi maalum ya watu ambao wanapaswa kuingia uwanjani kwenye kila timu, na tayari CAF wametuma mwongozo watu wangapi wanapaswa kuingia uwanjani na watu wa aina gani, kwa maana ni waandishi wa habari, ni maafisa, na kila klabu imepewa idadi ya maafisa wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo haruhusiwi shabiki hata mmoja kuingia uwanjani, na kwa mantiki hiyo wale wote ambao wana dhamira na nia ya kutaka kuongozana na timu kwenda Tunisia, tuwaambie tu ya kwamba wasijisumbue, hata wakienda Tunisia hawataruhusiwa kwenda uwanjani.
Benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla wanautazamaje mchezo huu?
Yaani mchezo mgumu, ukiutazama kwa jicho la haraka haraka la kishabiki unaweza kudhani ni mchezo mwepesi kwa sababu mpinzani wetu Sfaxien ameshapoteza michezo mitatu. Kwa hiyo inaweza ikakupa hamasa ya kuamini ya kwamba tunakwenda kucheza na kibonde, lakini kwenye uhalisia ni mechi ngumu kwa sababu pamoja na kwamba amepoteza mechi tatu Sfaxien, lakini bado anajiona ana hesabu za kusonga mbele, na hesabu yake inaanzia hapa kwenye mechi yetu ya tarehe 5.